Okay, mtazamaji wetu wa Simamia TV, hii ni Simamia Profile na uko nami Aunty Julie, na leo mfahamu Lucky Dube. Maisha ya historia fupi ya Lucky Dube. Lucky Dube ni msanii wa nyimbo za reggae Afrika ya Kusini. Maisha yake ya utotoni, Lucky Dube alizaliwa Ermelo, zamani eneo lilikuwa likiitwa Transvaal ya Mashariki na sasa sehemu hiyo inaitwa Mpumalanga. Alizaliwa mnamo tarehe 3 Agasti mwaka 1964. Wazazi wake walitalakiana kabla yeye kuzaliwa na alilelewa na mama yake kwa majina halisi anaitwa Sara, ambaye alimpa jina hilo kwa sababu alichukuliwa kuzaliwa kwa Lucky Dube kama bahati baada ya mimba nyingi kutoka. Lakini katika uzao huo Dube amezaliwa pamoja na ndugu zake wawili ambaye ni Thandi na Patrick. Kwa kipindi cha muda mrefu utotoni mwake Dube aliishi na mama yake, lakini mama yake alihamishwa kufanya kazi sehemu nyingine, lakini ilikuwa ni eneo la huko huko Afrika ya Kusini. Alipokuwa shuleni aligundua kuhusu harakati za Rastafari. Akiwa na umri wa miaka 18, Dube alijiunga na bendi ya binamu yake iliyoenda kwa jina la The Love Brothers iliyoimba muziki wa pop kwa lugha ya Kizulu zilizojulikana kama Mbaqanga, huku akiyakimu maisha yake kwa kufanya kazi na kampuni ya Hall na Cook kama mlinzi kwenye mnada wa magari ya huko Midland. Bendi hiyo iliingia mkataba na kampuni ya T Record chini ya Richard Salem. Baadaye T aliunganishwa na kampuni ya Girl Record. Ingawa baada ya Dube alikuwa shuleni, bendi hiyo ilirekodi katika mji wa Johannesburg wakati alikuwa likizoni. Albamu waliotoa iliitwa kwa jina la Lucky Dube and the Super Soul. Albamu ya pili ilitolewa muda mchache baadaye. Baada ya hii, mara hii kando ya kuimba, Dube alitunga mistari, na wakati huu ambao alianza kujifunza Kiingereza, kuhama reggae baada ya albamu yake ya tano ya Mbaqanga, Dave Segel, ambayo baadaye ilikuwa na mhandisi wa sauti ya Dube. Alimshauri aachane na jina la Super Soul. Hata hivyo hakuvunjika moyo, aliendelea kuimba nyimbo za reggae na hasa hadharani, na akatoa albamu ya pili ya reggae Fikiria Album ambayo ilienda kwa jina la The Children mwaka 1985. Ilifanikiwa kupata hali ya mauzo ya zaidi na milioni ya kumfanya Dube kuwa mwanamuziki wa reggae maarufu Afrika ya Kusini, mbali na kuvutia watu wengi nje ya nyumbani kwao. Mafanikio muhimu na kibiashara, Dube aliendelea kutoa album zilizofanikiwa kibiashara. Mwaka 1989 alishinda tuzo nne za OKTV, wimbo wa Prisoner ulishinda nyingine na wimbo wa Captured Live ulishinda tuzo nyingine mwaka uliofuata, na bado wimbo wa House of Exile ulishinda tuzo mbili mwaka mmoja baadaye. Albamu yake ya mwaka 1993 Victims iliuza zaidi na makara milioni 1 duniani kote. Mwaka 1995 alipata mkataba wa kurekodi duniani na kampuni ya Motown. Albamu yake ya Trinity ilikuwa ya kwanza kutolewa na kampuni ya Tabu Records baada ya Motown kujipatia kitambulisho hicho. Mwaka 1996 alitoa mkusanyiko wa albamu ya Serious Legal Business ambayo ilimpelekea kuitwa mwanamuziki wa Kiafrika mwenye mauzo bora zaidi. Kwenye tuzo ya mwanamuziki duniani, msanii bora wa mwaka kwenye tuzo ya mwanamuziki nchini. Albamu zake tatu zilizofuata zote zilishindana na zikashinda tuzo ya wanamuziki wa Afrika ya Kusini. Albamu yake ya hivi karibuni Respect ilipata nafasi ya kutolewa Ulaya ya kampuni ya muziki Naoma Music. Dube alizuru nchi nyingi na kuimba kwenye jukwaa moja ya wasanii kama vile Sinag Osen, Peter Gabriel na Sting. Alishiriki kwenye igizo la reggae liitwalo Sunsplash mwaka 1991. Mbali na kuimba, wakati mwingine Dube alikuwa mwigizaji. Ushiriki wake wa filamu kwenye Voice in the Dark, Getting Lucky and Lucky Strikes Back zilikuwa ni kama 12. Kifo cha Lucky Dube. Lucky Dube aliuawa katika kitongoji cha Rosettenville mjini Johannesburg tarehe 18 Oktoba mwaka 2007. Ikumbukwe kuwa Lucky Dube alikuwa na miaka 43, muda mfupi baada ya kupeleka watoto wake wawili kati ya wote saba kando ya nyumba ya mjomba wao. Dube alikuwa akiendesha gari lake aina ya Chrysler 300C ambayo kumbe ndiyo inasemekana wauaji wake walikuwa wanaitaka. Duru za polisi zilionyesha kuwa aliuawa kwa kupiga risasi ya wezi wa magari. Wanaume watano waliwekwa mbaroni kutokana na mauaji hayo, lakini watu watatu Wameshtakiwa na walipatikana na hatia tarehe 31 Machi mwaka 2009. Wawili walijaribu kutoroka lakini walishikwa. Watu hao walihukumiwa kifungo cha maisha. Aliacha mjane ambaye ni Zenel na watoto wake saba. Baadhi ya albamu zake alizotoa Lucky Dube kati ya 22 kuna Rastas Never Die ambayo ilipendwa sana ya mwaka 1984, lakini kuna Think About the Children ya mwaka 1985. Alitoa nyingine kwa jina la Slave mwaka 1987, nyingine ilienda kwa jina la Together as One mwaka 1988. Kuna nyingine iliyopendwa zaidi ilienda kwa jina la Prisoner ya mwaka 1989, lakini kuna Captured Live mwaka 1990 na Houses of Exile mwaka 1991. Lucky Dube alitoa album nyingi nyingi sana kwa majina ni nyingi sana, album zake zikiwa ni album 22. Kuna Soul Tucker, The Other Side, Respect, Lucky Dube, One Love ya mwaka 2007, Taxman ya mwaka 1997, Trinity ya mwaka 1995, Victims, Back of My Loot, House of Exile. Hizo zote zilipendwa sana na watu. Huyu ni msanii ambaye alikuwa maarufu katika muziki wa reggae na nyimbo zake tunaziona zikiendelea kutembea zaidi na zaidi, zikipendwa na watu na zikiishi ndani ya mioyo ya watu na miondoko tofauti tofauti. Huyu ndiyo Lucky Dube na haya ni usiyoyafahamu kumuhusu msanii wa nyimbo za reggae Afrika ya Kusini, Lucky Dube.